Bwana, ukiwa unaona kitu kama hichi hapa, basi unajua kabisa hapa tayari tumefika ndani ya jiji la Mbeya, eneo mkoa ambao ni maarufu sana kwa zao la mpunga na uzalishaji wa mchele. Wao wanasema twambombo tununu, inaweza ikawa ndio salamu yao. Lakini hapa tumefika kwa mara nyingine tena. Kama utakumbuka, tulifika hapa wakati tunaelekea kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na tawi hili la Uyole ndilo lilikuwa tawi la kwanza kabisa kupokea mashabiki wa wananchi ambao walikuwa katika safari ya kuelekea Kongo. Lakini hii leo tumerejea tena hapa kwa lengo la kuweza kutoa shukrani kwa kile ambacho walikifanya, na kama unavyoona kuna baadhi ya vitu ambavyo tayari walikuwa wameviandaa kwa ajili ya kuwapatia wenzao ambao wapo katika safari hii ya kurejea jijini Dar es Salaam. Na tumekutana na mashabiki mbalimbali wa tawi la Uyole ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuwapokea wananchi. Mmoja kati ya watu ambao walikuwa kwenye safari ni Godi Yanga ambaye yeye tumekuwa tukizungumza naye mara kwa mara. Yanga, mmeenda Kongo, mmerejea na ushindi na mmerejea hapa kwa ajili ya kuwasalimu ndugu zenu waliowapokea. Unajisikiaje?
Ai bwana, nimejisikia poa sana na hii ndio maana halisi ya Young Africans. Tunashinda kwa pamoja, tunafurahi kwa pamoja. Umeona umoja wetu unavyokuwa mkubwa eh? Tumetoka huko Kongo, tumepokelewa kila sehemu, boda tumepokelewa boda zote za Zambia, kwa kina Musonda pale tumepokelewa vizuri, tumepokelewa boda ya nyumbani, tumepokelewa vizuri na tumeingia hapa Mbeya. E bwana, hapa Mbeya nako mapokezi ni mazuri, tunafurahi, tunaenjoy kuiona Yanga ina umoja. Kwa umoja huu ndio tunajenga mafanikio ya kupata yale mashindano ya kimataifa, kufanya vizuri na kuchukua makombe. Kwa hiyo hatua inayofuatia ni ya robo fainali. Tunapenda wana Mbeya ambao wako hapa wapate taarifa na wengine ambao wako kwenye mikoa mingine ya jirani. Basi inapofika mechi ya robo fainali kwenye dimba la Mkapa, tunaposema full shangwe, full house, basi goma lijae kweli, shangwe liwe kubwa. Kwa hiyo sisi tumepeleka shangwe Kongo, tumepata matokeo. Tutapeleka shangwe Uarabuni, tutapeleka shangwe South Africa, kokote kunakowezekana.
Bwana Godi mwenyeji wako huyu hapa na Unaweza ukajitambulisha pia tukakufahamu.
Bwana mwenyeji.
Mimi naitwa Arnold Ruben Ngailo, ni mwazina wa tawi la Uyole 18, kamati ya roho mbaya.
Kwa hiyo ina maana mambo ya mishiko fedha,
Fedha.
Kila kitu ndo hapa basi.
Hapa inapita Bwana, kwanza umejisikiaje kuona wenzenu ambao wamefunga safari kutoka Dar mpaka Kongo?
Ya.
Hii inaleta picha gani kwenu nyinyi mashabiki wa Yanga?
Kwa kweli tuna furaha ambayo haina kipimo. Ai, makamanda wetu walifika hapa wakati wanaenda Kongo, walituahidi kwamba amini msiamini tunakuja na ushindi. Na kweli Mungu si athumani, ushindi tumeupata, tumefurahi sana, ndio maana tuko hapo kwa ajili ya kuwashukuru na kuwashangilia. Hongera sana makamanda.
Haina noma. Oyo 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 oyo.
Bwana, hivi umewasimulia kilichotokea Kongo? Najua atakuwa ameonaona.
Kule kulikuwa na balaa zito ndugu zangu. Wanayanga kwanza tulikuwa wengi, na shukrani pia kwa FC Lupopo. Ndugu zangu, ukisikia chama linaitwa FC Lupopo, hao jamaa ni hatari.
Sawa sawa. Ni ndugu kabisa.
Kwa sababu wale jamaa, kwa taarifa tulizonazo, Mazembe wanajifanya watemi, lakini wale wamba ndo wenye mji wao. Wale ndo wenye wanachama, na ile ndo timu ya wananchi kama ambavyo Young Africans ilivyo. Kwa hiyo unaposikia Lupopo inacheza, basi ujue Yanga inacheza Kongo.
Bwana, tarehe 16 ni dabi. Simba vipi? Kunani tena?
Tarehe 16. Tarehe 16. Hili linaitwa vumbi. Unaweza ukalitumia kwa manyani, unaweza ukalitumia kwa binadamu. Hili ni vumbi. Tutalipaka na tutalitumia kwa madunduka tu, hakuna mtu mwingine. Tarehe 16. Ndugu zangu, hili tawi linang'oka hili.
Kwa kweli sisi tuna taratibu ambazo tumezipanga kama tawi la Uyole 18. Tarehe 16 lazima tufike Dar es Salaam ili tukamue mnyama. Vile vile tunapoingia mechi ya robo finali kwenda nusu finali lazima tuende, tumejipanga vilivyo sana.
Mechi ya kwenda
nusu finali. Hiyo ya robo finali kwenda nusu finali.
Sasa kwenda kabla mechi haijachezwa.
Robo sinaenda nusu. Sasa hivi tumeingia robo. Tukishinda tunaenda nusu finali.
Uhakika huo upo?
Uhakika. Kwa lile chama uhakika.
Maana mnaanza mipango ya nusu finali kabla ya kucheza mechi ya robo finali.
Yanga hii sio ya kwanza kuanza kuweka ndezi. Wewe Mazembe sio kumuona kapigwa kwa na timu ya Kiswahili kama hii ya Tanzania. Mazembe kapigwa kwao na Waarabu tu wawili. Kapigwa na National na Monastiri Na National Ahli, shughuli imeishia hapo. Nani mwingine kampiga Mazembe kwa?
Ni sisi.
Waswahili ndio sisi. Kwa ukanda huu sasa hivi Yanga ndio balaa zito, hakuna mwingine tena.
Baba Afrika Mashariki na Kati bosi.
Baba
Afrika Mashariki na Kati Yanga.
Licha ya kwamba mko shirikisho.
Kombe kubwa hili baba.
Kakili wewe nani? Katumbi Moise Katumbi kakili. Umeanza kumsikia huku. Kakili huyo Mohamed Dewji huyo nani Mohamed su Mohamed nani su Mo su nini kakili kwamba ligi shaisha balaa na Yanga. Kakili Moise Katumbi kwenye mashindano ya shirikisho watakili matajiri wote Afrika hii. Kila mmoja atakili kwa sababu ya Yanga.
Ngoja nimwambie kama tangu Katumbi amekiri hadharani kwamba kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati Yanga sasa hivi ndo wababe. Ndo nimewakabidhi kijiti ili mtu kamatie vizuri Afrika Mashariki na Kati. Sasa wewe ni nani ubishe kaka kama Katumbi kakili?
E bwana, wakati mnaenda Kongo mliwaahidi kurudi na ushindi na mmepata ushindi. Wao sasa wanakuja da. Na nao wangependa kusikia ahadi kuelekea tarehe 16 mechi dhidi ya Mnyama. Mnawaahidi nini?
Sisi tuna uhakika tunaenda kumfunga Simba, tuna uhakika tunaenda kufunga ambaye tutapangiwa naye kesho. Kwa hiyo hiyo ndo ahadi yetu sisi wana Mbeya na tutakuja tutakuwa sambamba pamoja Benjamin Mkapa pale.
Walitupokea kwa zawadi, tutawapokea kwa zawadi. Wametuahidi ushindi, watatugea ushindi kwa sababu tuliwaahidi ushindi na tumewagea ushindi.
E bwana, hiyo ni
na vile vile sasa ili ujue kwamba Uyole 18 tuko vizuri. Makamanda wetu wafanya kazi nzuri. Tumejipiga piga kwamba tuwakabidhi mzigo pale vijana ili
kuna mzigo kabisa. E bwana, kama unavyoona hii ni zawadi ambayo imeandalia kwa ajili ya kupooza na kuwapa pole ya safari, lakini vile vile wakiwa njiani kuelekea Dar es Salaam watakuwa na kitu hichi hapa kwa ajili ya kupooza koo, lakini vile vile hii ni kama zawadi kwa kile ambacho mliahidi na mmerudi nacho.
Bwana, ndugu zetu, mimi nasema asante. Kidogo kile ambacho tulipata kilikuwa kikubwa, kikatugea nguvu tukapata ushindi, na hiki kitatugea nguvu ya kufika Dar es Salaam salama usalimini. Asanteni wana Mbeya, shangwe liendelee, hakuna kuzima ngoma mpaka mechi ipangwe. Hakuna kuzima ngoma mpaka mechi ipangwe.
Nyimbo yenu ile ya Kongo.
Leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho leo tunakuja nayo hiyo. Leo ndo leo, leo kivumbi na jasho leo. E bwana, huu wimbo uzingatiwe kwa wana Yanga wote nchi nzima. Unapokuwepo Lupaso ukiona Yanga inacheza, hii ndio nyimbo yetu. Nyimbo rahisi na nyimbo ya kuishika. Leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho leo, leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho leo.
E bwana, hilo ni vibe la wanayanga ndani ya Uyole. Kuna sauti ilisikika wakati nyimbo inaendelea na pengine ungetamani kuisikia zaidi. Mama mtu uko vizuri?
Niko poa Sana tu.
kabisa. Unaona umekaa kwenye tawi lako hutaki hata kubanduka.
Sina shida ndogo ndogo.
Mapenzi na Yanga. Shida ndogo ndogo. Kwani kina nani ana shida ndogo ndogo? Mama unasema una shida ndogo ndogo.
Dondoka.
Ni usu wenye shida ndogo ndogo apite hivi. Mimi sina shida ndogo ndogo.
Ni kina nani hao? Bwana, wewe ni mshabiki wa Yanga, umejisikiaje timu imeenda Kongo imepata ushindi ugenini na sasa wanarejea na mashabiki kama ambavyo walikuwa wameenda na ahadi ya kupata ushindi na wanarejea na ushindi?
Of course nimejisikia vizuri, hata ungekuwa wewe mwandishi jamani, kitu unachokipenda kinakufurahisha ungejisikiaje? Ungejisikiaje? Nimejisikia vizuri.
Ile mechi wewe binafsi imekupa picha gani hasa kutokana na mwenendo wa Yanga kwenye michuano ya kimataifa?
Hiyo ndo imeisha hiyo, mpaka finali tukutane. Imeisha hiyo.
Kwamba kuwafunga Mazembe home and away tayari nakupa picha ya kufika finali.
Inanipa picha, lazima tunafika finali yani.
Kipi kinakupa kujiamini kiasi?
Wewe mwenyewe uone kwamba Yanga imenyooka sasa hizi kwenye mstari.